Ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, kama tulivyoahidi kwamba siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 tutengekuwepo katika kituo cha afya kufanya usafi wa kutosha na kupanda miti, na sasa tuko kwenye eneo lenyewe hili ambalo ni kituo cha afya Iyela. Wenyeji wetu wametukaribisha vizuri, na sisi kama unavyoona hivi viwanja tumetapakaa kila kona, tunapanda miti, tunaokota matakataka yote na kuyaweka vizuri na kufanya usafi wa kutosha katika kituo hiki, kwa nia kwamba tu iwe sehemu ya maadhimisho yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ya miaka 85 kwa kuwepo kwake nchini Tanzania. Kwa sababu hiyo tunayo furaha kubwa ya kumshukuru Mungu. Ajenda kubwa hapa ni kumshukuru Mungu, hata mbele ya ndugu na jamaa tunapotoa huduma kwa jamii tunamshukuru Mungu na tunaiambia jamii kwamba asante kwa Mungu kwa sababu ya kuwepo kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa nchini tangu 1939 mpaka leo. Kwa hiyo tuko hapa, shughuli tunazozifanya hapa kama nilivyosema, tunapanda miti ya vivuli, tunapanda miti ya matunda, lakini si hivyo tu, tunaifunikia ili kwamba wanyama yasiharibiwe. Tumeandaa vitu vizuri kama mnavyoweza kuona. Lakini pili, tunafanya usafi wa kutosha kuhakikisha kabisa eneo hili linakuwa salama na wagonjwa wetu na wafanyakazi wetu wa afya katika kituo hiki wanajisikia vizuri. Mungu awabariki sana. Sisi hatuna la ziada, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kuwapo nchini miaka 85 mpaka leo. Mungu awabariki sana. Kwa siku ya leo kama nilivyojieleza, ni tumepanda miti ya matunda na ya vivuli, lakini pili tumefanya usafi katika eneo hili lote na kuhakikisha kwamba makopo manini hayaonekani tena katika eneo hili, na zaidi sasa wengine tunaendelea kufagia, kupiga deki na kadhalika.
Sawa.
Tumepanda miti 40 kulingana na kiwango cha ardhi iliyoko hapa.
Sawa.
Ndiyo.